Sababu na mimi ni mkazi wa hapa na nishawahi kutumika kama mbunge wa jimbo hili, naomba nikatoe kero kama tano za jimbo la Tarime mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza wa kuanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwalipa wananchi wa Bugosi na Kenyambi ambao walikuwa na mgogoro wa ardhi baina yao na jeshi la wananchi, mgogoro ambao ulidumu kuanzia 2007 wamekuja kulipwa mwaka jana mwishoni. Nashukuru sana, mpekee Mama Samia shukrani hizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kingine nitoe shukrani ya pekee. Leo tumekagua soko lile pale, soko ambalo tuliandika proposal 2017, halmashauri ya mji wa Tarime katika mkoa wa Mara ndio ilikuwa pekee. Baadaye watu wakabomolewa vibanda na zikawa zimeingia siasa siasa pale. Tunashukuru Mungu leo soko limekamilika, kukamilika na wananchi wa Tarime wanaenda kutumia soko lile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa nikaeleze kero za mji wa Tarime. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyowekeza kwenye miundombinu ya elimu, lakini bado tuna changamoto nyingi. Kwanza, tuna shule ya Mugabili ambayo ni ya muda mrefu na imeshajengwa hostel. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatakiwa tuifanye iwe advance kwa maana ya kidato cha 5 na cha 6, maana mji wa Tarime tuna sekondari moja tu ambayo ni high school. Lakini cha pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejengewa shule ya Nyakisese ambayo iko mbali, ina miundombinu yote, lakini tunahitaji hostel pamoja na bwalo. Ile shule walau iwe ni shule ya bweni kwa mji wa Tarime, ili watoto wasitembee muda mrefu, ukizingatia jiografia pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shule za msingi za Tarime zimekuwa na idadi kubwa ya wanafunzi, wanasoma zaidi ya wanafunzi 2000. Mfano shule ya leo, shule ya msingi ina wanafunzi 2068. Shule ya msingi ya Lonsoti nayo iko na wanafunzi wengi. Shule ya msingi ya Mtulu ina wanafunzi 1900. Shule ya msingi ya Tulo nayo ina wanafunzi wengi, inasoma kwa shift kwa maana ya kupishana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba kupitia fedha za busti muendelee kuleta shule nyingi zijengwe hapa Tarime ili walau wanafunzi wakae kwa idadi toshelezi, watoto wetu waweze kupata elimu kama vile ambavyo watoto wengine wanapata. Kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhusiana na hospitali yetu ya mji wa Tarime. Umeeleza na 2018 ulikuja hapo ukatembelea, wewe ni shahidi. Watu wanaotibiwa kwenye hospitali yetu ya mji sio ambao wanatoka.
Tunaomba vijana, Mheshimiwa mbunge anamaliza salamu zake, tunaomba utulivu tafadhali. Mheshimiwa mbunge malizia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hospitali ya mji wa Tarime ukizingatia vigezo vinavyotolewa wanapoleta fedha za dawa kwa MSD na fedha za basket fund, wanazingatia vigezo vitatu: kigezo cha wingi wa watu, kigezo cha umaskini na kigezo cha watoto chini ya miaka 5 wanaokufa vizazi vile. Kwenye MSD wanaleta kuzingatia 70% ya population. Kwenye basket fund wanazingatia 60% ya
Utulivu. Mheshimiwa Agnes Marwa, tafadhali kwa dakika chache ili tumpe nafasi Mheshimiwa.